Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi by the way. Baada ya hii video bwana ya Simba la Masimba kuwa imepostiwa akiwa na hawa warembo huko Italy, ambako siku ya jana niweza kuletea video mbalimbali za Diamond Platnumz akiwa na mastaa wengine kina Billnass, Nandy, Ommy Dimpoz, kina Sallam SK walikuwa wako huko Italy. Kwa hivyo hapa wapo nadhani club wanaenjoy na nini. Sasa kuna warembo hapa bwana wakawa wamemwona Simba na wakaenda pale kumkiss na kupiga naye picha na vitu kama hivyo. Sasa watu wakaanza kusema kwamba jamani, Zuchu akiona hii itakuwaje? Sasa huyu hapa amekuja na kupost na kusema kwamba Zuchu is typing and delete. Huyu akaja akasema kwamba hivi nyinyi mnaamini Zuchu na huyu kweli ni wapenzi? Huyu akaja akasema kwamba huyu aliyevaa vest nyeupe atarogwa. Huyu akaja akasema pia kwamba hivyo vidada hata havimshtui Zuchu, mbona kama vyabonyokwa tu. Hata Diamond Platnumz naona anajikaza asivikatishe tamaa. So huyu hapa anasema hivyo vidada kwa jinsi ambavyo vilivyo tu. Huyu hapa anasema havimshtui Zuchu. Mbona kama ni vya bonyokwa tu, mbona kama vidada vya bonyokwa. Unaona bwana, so anaenda mbali zaidi, anasema eti hata Diamond Platnumz amejikaza tu ili asivikatishe tamaa. Manake anaviona ni vidada vya kawaida. Hivyo hivyo vidada vya kawaida vinafanyaga maajabu. Vidada hivyo vya kawaida ndo vinachukua bwana wako. Unaweza kukuta kidada fulani unakidharau, lakini kumbe ndo kinatoka na bwana wako. Unaona, wewe unakiona hiki kibaya hiki cha nini, kazi gani hiki? Unajua zile. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu alishakula nauli ya Diamond Platnumz na akasema haji, sasa wenzie washatia timu. Huyu akaja akasema Diamond ndo agande kama sanamu. Huyu akaja akasema pia kwamba da Zuhura jamani pole. Huyu akaja akasema jamani mfunge milango, Zuhura asiingie, hachelewi kwenda kuvunja TV. Kwamba bwana Zuhura hachelewi kwenda kuvunja TV kama ambavyo alivunja kwa mwanadada Fantana. Yakaja akasema du Simba la Masimba Dangote, kwa saa kwamba huyo D, kwa saa kwamba haringi mkaka wa watu. Yakaja akasema mara pap kameramani hajarekodi wala kupiga picha. Yakaja akasema kwamba kesho na mikeka yetu tunarudi bubububu. Yakaja akasema kwa hiyo Zuchu tayari ashabeba mabegi kwenda zake Zanzibar, atarudisha usiku usiku. Yakaja akasema kumbe walevi wapo wengi, kwa sababu kwamba nasikia sauti ya vioo kuvunjika kwa jirani yangu Zuhura, sijui anahama au ndo anabomoa nyumba. So huyo anasema kwamba anasikia sauti ya vioo vikivunjika jirani kwake, Zuhura anabomoa nyumba au anahama. Huyu akaja akasema pia kwamba emotional damage. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa nini mastaa wa kike wasiwe kama hivyo? Waturuhusu tuwatouch touch kisi kisi la nini. Yakaja akasema kwamba mwambieni Zuchu gari asichome moto, aitupe tu aniokote, nimechoka kutoka Tegeta mpaka Kariakoo kwa miguu. Huyu akaja akasema pia kwamba na waona na waona, anasema mnavomupiga kisi by Zuhura's voice. Na waona na waona mnavyomupiga makisi, mnamupiga makisi. Yakaja akasema yani Diamond Platnumz wamemtreat kama mnyama porini, eti I'm going to kiss him. Yakaja akasema pia kwamba hapo shwa. Sasa yakaja akasema sema hao wala hata hawashtui. Yakaja akasema kwamba mdada anashoboka too much. Yakaja akasema kuna muda unaweza tamani kuwa Simba na Masimba, sema tu hali yako ni MC Mboneke, basi unaishia kuwa mshika tama. Eti kuna muda unatamani kuwa Diamond Platnumz, sema tu hali yako ni MC Mboneke, basi unaishia tu kushika tama. Kwa sababu kwamba ukiwa mvivu lazima uwe na wivu. Yakaja akasemira kuwa star raha sana ise. Imagine hapa angelikuwa maskini, hata busu angelitafuta kwa tochi. Naona bwana. Kwamba bwana hapo angelikuwa ni mtu maskini maskini. Yakaja akasema the most painful part would be finding out the cameraman wasn't recording. Yakaja akasema huyu mwenye jinsi kaacha wapi kalio lake. Yakaja akasema Zura kaniita nimsaidie kubeba mabegi, anataka achome nyumba moto. Mwingine pia akaja akasema mko faster kuposti. Huyu akaja akasema kwamba jamani wifi hajaona au. Huyu akaja akasema Zuchu sukari bandi. Huyu akaja akasema tutafuteni pesa wazee. Kwa sababu kwamba zingatia mdomo huo. Kwa sababu kwamba Zuchu alisema siji, akatumiwa nauli kala, alafu ona sasa hapo wengine wametumiwa nauli wakaenda. Yakaja akasema ndo washute shute na sauti ya pikipiki. Ona vile Salam anabeba pua juu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema uzuri Nandy anamrindia kwamba bwana Nandy yuko kule na Nandy ni rafiki wa Zuchu. So huyu hapa anasema Nandy yuko kule atamlindia. Manake hakuna kibaya kitakachotokea. Mwingine pia akaja akasema nakufa mimi, hatujamalizana na Gigi. Haya tena sijui mara hii anaombewa nani msamaha. Huyu akaja akasema Zuchu anatamani akakate soketi za bwana Simba. Yakaja akasema abeg, mwacheni Zuhura wetu jamani, mwacheni Zuhura wetu jamani. Huyu akaja akasema Zuchu ashaanza tayari kuvunja vunja vitu huko. Yakaja akasema kwamba usinichekeshe mimi eti Zu. Yakaja akasema kwamba sasa ukisikia ile sukari ndo hii sasa. Yakaja akasema anajifanya hataki akati anapeleka shavu. Ujanja ujanja mwingi anapoteza ushahidi. Eti Diamond Platnumz anajifanya hataki kukisiwa wakati anapeleka shavu. Eti ujanja ujanja mwingi kupoteza ushahidi. Huyu akaja akasema kwani nani kaposti hii? Yakaja akasema akirudi tusha muozesha Zuchu wetu tajiri la madini. Yakaja akasema Mario alisema ukivaa viatu vyake hutembei, mwenzie Zuchu hana kiatu. Yakaja akasema kwamba hapo mmoja kashaliwa, kwa sababu kwamba huyu aliovaa suruali Somali wakitumia picha zake kuomba msaada wanapata chap. Yakaja akasema kwamba hivi nyinyi mnaamini Zuchu na huyu ni wapenzi? Manake huyu hapa bado mpaka leo haamini kwamba Simba la Masimba na Zuchu anatoka kimapenzi. Of course ni ngumu sana kuamini kwa sababu kuna watu yani mpaka sasa hivi mimi by the way nishaamini, japo mara ya kwanza pia na mimi nilikuwaga ni mgumu sana kuamini. Yani nilikuwaga mgumu sana kuamini, lakini sasa hivi nishaamini na kuona kabisa yes, hawa watu bwana ni wapenzi ile wa ile kiukweli ukweli. Unaona bwana, ni wapenzi ile kiukweli ukweli.